Kibenge TV.
Karibu ndugu mtazamaji wa KTV ya Isaac Kibenge TV. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako naitwa Amida Kabange.
Ni Kibenge TV.
Mie kama mzazi najisikia vibaya juu watoto zetu kama wakusoma watakuwa wabandi. Kama hii mwaka inapita bila kusoma, wamoja watakuwa wamwizi, wengine watabeba mamimba, basi ni shida. Kama leta inaona haitasomesha bato kulipa wa mwalimu, batwambie sie tu tunalipa sie wazazi juu tuisha zoea.
Ina maana hata wakija kukwambia utalipa 100,000 par mois kwa masomo, wewe upo tayari?
Saa mile ya nini ya kulipa kunani? Ye leta ifanye nguvu ilipe walimu juu tunaisha sumbuka miaka mingi sana yenye tuko tunalipia batoto make tutabakia miaka yote tuko nalipia batoto wenyewe balipe. Kama banashindwa kulipa baseme kulipa walimu.
Tulisikia kuwa hata chuo hizi ambazo zinasoma nani shule za privé wanasema kuwa wataandamana, wanakuja kuwafukuza wale ambao wako wanasoma kwenye masomo zao. Wao unasema aje, kama unawaunga mkono hao ambao wataandamana au unakataa hiyo kisa?
Mi nawaunga mkono. Kwa nini batu wasisomi, wengine wasisomi, wenyewe wasome? Haina faida.
Unataka kutuambia kuwa kubeba ujauzito wa binti au kuwa banzi kwa mtoto mwanaume inahusiana nini na masomo?
Masomo na kuaga na elimu inafunza vingi sana. Wakati bako masomo, mtoto mwanamke hawezi akabeba mimba juu akili yake yote iko masomo. Na mwanaume ni vile hawezi fanya bubandi, anajua kama anasoma, anajua faida gani anatoa mwa hiyo masomo.
Ni Kibenge TV.
Tambie kama neno lako la mwisho.
Mimi nasema hivi, Tshisekedi alipe walimu, asikaikai tu kukiti iko na nazunguruka kila fasi, alafu ajali kupatia wa mwalimu franga yabo ya kazi.
Ni Kibenge TV.
Sisi wote Wakongomani tunakiishi na tunakielewa. Wao madai yao wanadai kuongezwa mshahara, wanadai suppression ya zone salariale na wanadai wale wa NI wenye kuwa mwa ile mekole serikali ipate kuwatambua, na ndipo pale waliungana wote pamoja kutafuta namna gani serikali kwa kweli ikubali kuwalipa wale wa NI kusudi wote pamoja warudie kufanya kazi yao.
Baadhi ya fununu ambazo tumepata kuwa kwanza, tunavyojua wanasema kuwa masomo ya privé haiwezi kapata diplôme kama masomo ya nani ya serikali haikufundisha. Na tetesi ambazo tuko nazo tunasikia kwa hii wiki ikipita, wiki ambayo ijayo itakuwa ni ina maana Kongo tutakuwa tumesoma année blanche. Wewe unaiongeleaje?
Asante. Kama swali na ile ukifuata ministre wa education, yeye anaonesha kama hajue kama Kongo kunakuwa na greve, yeye hatambue ile. Na kama kweli leo kunakuwa na ile greve ambayo itaenda tufikisha mu année blanche, tutaenda kuisubiri sisi wote serikali itasema nini, lakini kwetu hatuna matumaini kama wataweza kufika hadi kusema année iwe blanche, na ijapokuwa kuna watu wenye kuwa na busara na akili wataenda kuangalia kitu gani kina bloke na kitu gani kinaweza kuleta mwafaka kusudi watoto wetu warudie, walimu wengine watumike, sababu na kweli sisi inakuwa na masikitiko. Je, sisi tuendelee kutumika na wengine wanabakia kuzurura mitaani? Inaleta sikitiko. Kwa hiyo tunaweza pia kuprofite kusema kama serikali isiweze kuleta année iwe blanche, bali iangalie namna gani yote watoto wa Kongo wapate kusoma kama ipasavyo.
Kwa neno lako la mwisho tuambie, unawaambia nini wamama ambao wanaacha watoto wao manyumbani, watoto ambao wanasoma vyuo vya serikali? Unaambia nini wamama ambao wanaacha watoto wao manyumbani wanashindwa kuwaleta kwa masomo ya privé?
Asante. Sisi tunaweza kuambia wale wote ambao watoto wangali nachelewa mitaani, wakijua kama option ama section ambazo watoto wao wanasoma ziko muma école privée, notamment hapa kwetu ku Delinité tuko na biologie chimie, tuko na commercial de gestion, tuko na pédagogie, tuko na quelle autre option, technique sociale, au moins ndio option ine tunaorganize. Kama watoto wangali wanabaki Manyumbani na wanasomea kwa hizi option, tunaweza kusema karibu wafike kwetu, tutaendelesha kazi kama vile ipasavyo, na tunao matumaini kama serikali haitatuachilia, sababu sio serikali inaorganize mgomo, bali ni walimu ambao wanadai haki yao, na walimu wakipewa ile haki yao, tuna matumaini kama vitu vyote vitaenda sawa. Basi kuliko kuchelewesha watoto, wawasukume mbio, watoto wafike wapate elimu ipasavyo kwa wakati unaofaa. Asante.
Ni Kibenge TV.
Jambo.
Unaitwa nani?
Gilbert Tatambwe.
Unafuata section gani hapa?
Niko mwa HP pédagogie.
Quantième.
Sixième avec l'ancienne appellation, mais nouvelle appellation quatrième.
Okay, tuambie unajisikiaje wakati wewe ukikuwa unasoma alafu wenzako watoto wapo nyumbani hawaendi shule ambao ni masomo ya serikali?
Vraiment roho inaniluma sana. Juu kuona sisi tuko tunasoma, wengine hawasomi, ni kufuatana na nchi yetu gisi inaendelea, lakini roho inaniluma sana kufuatana gisi wenzetu hawasomi, sisi tuko tunasoma. Vraiment abiendi hata mzuri kwa roho yangu.
Tulisikia kuwa watafunga shule za hizi shule za privé ambazo zinasoma. Walisema kuwa hii wiki ikipita masomo ya serikali itaandamana na kusema kuwa wafunge shule, hata na nyinyi wenyewe mnasoma privé msisome. Na wewe uko msiziemu, unajisikiaje wakati watakuja kufunga shule sitoshe na wewe ungali unasoma?
Vraiment ndio roho inaniluma juu ya nini? Balikuwa wanasema ke leo lundi njo masomo ya leta itaanza, mais tunafika mpaka leo tunakutana masomo zingine zingali zinafungiwa. Vraiment bisone hata bien. Nikomba tu Mungu hii semaine kama itapita ile ingine lundi waanze juu sibe tuko msizieme tupresente pamoja na wengine tuendeleshe masomo yetu mzuri.
Niambie, unawaambia nini wamama ambao hawataki kupeleka watoto wao kwa masomo ya privé?
Vraiment hakuna ya kufanya, ni ça dépend na moyen juu walikuwa sema ni gratuité na kuna kwa wengine wanapenda kubeba watoto wao kwa masomo za privé, mais moyen financier ndio inawakosea, ndio maana wangana bachunga kunyumba, mais napata tu bakaze roho peut-être bachunge lengine lundi vinaweza kuwa bien.
Asante. Dada, baadhi habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Shokano Safari Raisa.
Ni Kibenge TV.
Parce que shi wengine ba privé tuko naongeza connaissance, bengine biko très reculé. Sur ce batu banalipaka ku privé, privé tunalipaka kivyetu, atudépendre na leta. Asa njo tungechunga raisi angejikaza apane alipe balimu kwa sababu walimu wafundishe ma privé nao, parce que shi tuko naendelea mais bo banabakia nyuma.
Tuambie, unawaambia nini baadhi ya wazazi ambao wanazuia watoto wao wasije kwenye hizi shule ambazo nyinyi mnasomea?
Wazazi kama wanaweza pako wengine wanataka ni kutaka tu kwa kukosa ma moyen financier, na pako wengine wanakosa moyen financier, mais école privée iko école ya mzuri sana kwa shie, tutalipa na tunasoma. École ya l'État c'est pas aujourd'hui ndio Mkongo wanaanza sema batalipa. Siku zingine zote walimu walikuwa, bazazi walikuwa kanalipaka, bazazi walikuwa kanalipaka SRC. Kama bo banasikia wanaweza lipa, banabeba tu ku privé parce que bo njo wanasoma.
Mfano wakisema kuwa masomo ya leta nayo ianze kulipa sawasawa na privé, unawaambia nini wazazi?
Depuis tuko Mkongo njo kawaida yetu tunazoea, eh? Tunazoea kulipa. Haiko hii miaka 2 yenye ba president wetu ana renonce hivyo ndio tunataka tusisome. Mais kawaida mimi depuis naanza soma jusqu'aujourd'hui ke niko m 4e tulikuwa kana lipaka nisomea kwa masomo ya catholique, masomo ya leta tulikuwa kana lipaka depuis. Mais bangelipa tu kama rais anasikia hata nani Kongo haiko masomo yenye depuis inakuwaka nani president anajisikiaka kulipa. Leo ni vitu vye vinasemekana tu mais abitendewi. Sur ce mwalimu mwenye na besoin mtoto wake anasoma anambeba ku privé. Kama bali bazazi wote banona vile wanalipa walimu.
Ni Kibenge TV.
Mbele ya shule la sekondari Delinite. Leo tupo hapa baada ya kukutana na walimu, baadhi ya wanafunzi fulani ambao tumezungumza nao kuhusiana na shule ambalo wanasoma. Leo tupo hapa katika uwanja wa Azuri ambapo ndo baadhi ya watu ambao walikutaniwa na mafuriko, nikimaanisha kwa wasinistrés. Hapa ndipo ambapo walikuja wakaikaa kama hifadhi yao kidogo ambao wapo. Nitaenda kukutanisha nao, wataenda kuambia mawili matatu nao ambao wanayapitia kwa sababu ya watoto ambao wako nao nyumbani kwao ambao hawajaenda shule, wanasubiria kuwa shule za serikali zifunguliwe ndo waanze kupeleka watoto chuo.
Ni Kibenge TV.
Unaitwa nani?
Naitwa Mkoloka Charlotte.
Asante. Kwanza nikuulize mama, naona uko hapa na isitoshe ni muda mrefu sana wameshawaambia kuwa mtoke hapa kwenye niseme ni nafasi ya chuo, nafasi ya shule ambayo ni shule ya serikali ambayo imewahifadhi tu hapa. Nasikia tu kitambo walikuwa wameshawaambia kuwa mtoke hapa. Kwa nini nyinyi hamjataka kutoka hapa?
Tutatoka namna gani mjukuu wangu? Tutatoka tutaenda wapi na tutaikala wapi? Kama tuko hapa haiko juu ya furaha, ni mateso kwenda mbele, ndio maana tunakutaniwa tungali tu hapa.
Tulisikia kwa serikali ilitoa baadhi ya misaada na ikawapa pesa ya kusema kuwa mtoke hapa, mtoke hapa mtafute manyumba za kupanga, na baadhi ya kutumia hizo pesa mtafute nyumba za kupanga, tukasikia kuwa mlizichukua mkanunua vitu vya ndani, sijui wamoja wamenunua viti, wengine wamenunua ma TV. Ni kwa nini wamefanya hivyo?
Ndiyo, nashukuru kusikia hiyo neno. La pili, mimi nasangaa tangu tulikala hapa, manake mafuriko tunaisha fanya mafuriko mara mbili. Ilikuwa ya mwaka jana mwezi ya 4, mwaka wa kufuata tena mwezi ya 11. Ile ya mwezi ya 4 ile ndio tulipowaka franka na Acted. Alitusaidiaka na ile franka ikaisha vile, na hii mafuriko ya pili tena tunakimbia tena, hatuyakwata na mfadhili hata umoja maisha kutusaidia hata hii sanfra hatuyaipataka.
Ni Kibenge TV.
Mwalimu wamekataa kufungula shule ambazo ni za serikali, wamekataa kuwa hawatafundisha kama serikali haijachukua msimamo wake wa kusema kuwa walipe pesa zao na kuongezea mishahara. Wewe kama mzazi unazungumzia aje hili?
Nashukuru sana kupata maulizo sawa ile, maana hapa tuko kweli mateso yanazidi kuendelea. Ingelikuwa heri tuteseke ngambo moya kuliko kuteseka ngambo zote. Sie bazazi tunateseka tena na batoto bakusoma masomo baendelee, kesho batafanya nini? Hivi batoto banaikaa tu chini, hakuna lolote lile, hakuna msaada fulani ya kusema batoto batasoma kesho yake nabo batairishe makao maisha yabo. Hivi hatuna habari hata yoyote ile kupitia masomo.
Mama, wewe kama mzazi, napoona kwanza mazingira ambayo uko ni mazingira yenyewe niseme kivyangu mimi naweza nikasema ni mazingira ya kutatanisha. Na wewe kama mzazi ambao uko na watoto wako wanasoma katika shule za serikali, ha? Je, serikali ikisema kuwa inafungua shule zao, baada ya kufungua shule na inahitaji wazazi sasa ambao watoto wao wako wanasomea pale waanze kutoa pesa. Mfano wanalipa pesa, wanalipa wa mwalimu pesa. We kama mzazi wakati ukiwa huko humu, naona kuwa hali ya hapa gisi ilivyo. Je, unakubaliana na ile ambalo mfano likitokea?
Takubali aje? Hivi kwanza jinsi ya kula inanisumbua. Batoto niko nabo kwanza ni bagonjwa, jinsi ya batoto kutunzwa inanishinda. Tapata wapi ile namuna ya kuweza kusomesha batoto? Ingelikuwa heri serikali itusaidie, ituangalilie namuna moya batoto kwanza tu bangeanza masomo. Na roho ya si wazazi ingetulia.
Tulisikia kwa baadhi ya wazazi wanasema kuwa mtoto kama aende shule ndo mwanzo wa kuwa banzi na ndo wengine wanawake wanachukua ujauzito. Unakubaliana na hili na wewe?
Mtoto msiosoma, mtoto asiosoma ni mtoto mchafu kila leo. Huyo mtoto ni mwizi, huyo mtoto ni mkosefu wa adabu, huyo mtoto ni maibobo, mambo tofauti na mambo kaza kwa kaza. Maana masomo inasaidia mtoto bitu mingi sana. Na ndio maana tuko tunalia, Mungu tujalia neema na Mungu atende makuna maajabu watoto baanze soma.
Asante sana mama. Hivi wakikataa kuwa hakuna mtoto yeyote ambaye hataenda shule, wao wanaweza kujisikiaje?
Hapana. Mungu atutende maajabu watoto waende shuleni.
Kuna baadhi ya zingine shule ambazo zinasoma ambazo ni shule za privé, maana shule ambazo zinasoma ni shule za leta. Hivi wakisema kuwa waandamane walimu tena waandamane, wakisema waandamane waandamane kwa sababu ya hizi shule ambazo zinasoma, wafunge nao watoto, yani mwaka wote kwe année blanche. We kama mama tena,
Mimi siwezi furahikiwa kama bale wenye kusoma baache balimu bafanye tena maandamano. Ingelikuwa heri Mungu angetusikilia ile huruma, sie batoto betu bote basome, njo mzuri.
nini neno lako la mwisho we kama mzazi unaweza ukaifikisha kwa serikali, aidha kwa watu ambao wanakutazama?
La mwisho ni kusema hivi, kilio chetu, mie kama vile mzazi ninahitaji watoto wasome. Nina wajukuu wangu hapa Kabisa wanakosa masomo. Kuko huyu mwingine alitafuta kuanza masomo hii mwaka, lakini anakosa mlango. Ile yote ni kilio na huzuni rohoni mwangu na maishani mwangu. Mi nahitaji, naomba
Ni Kibenge TV.